Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Ezekiel Mwankenja wa huduma ya Furahini katika Bwana ambayo inapatikana pale maeneo ya Kwembe, kituo kinaitwa Kwembe Container. Popote unapotoka unaweza ukapanda gari yako mpaka maeneo ya Luguruni. Pale unakutana na pikipiki, bodaboda ambao unaweza kukuleta mpaka pale kanisani, na si mbali sana, ni shilingi 1000 tu unaweza ukawa umefika pale kanisani. Huduma ya Furahini katika Bwana tunapatikana pale. Naam, na katika wakati huu ningetamani kushare na wewe kidogo vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu na dunia kwa ujumla kuhusiana na milipuko ya magonjwa mbalimbali. Lakini maandiko yalishatangulia kuonya, manabii walitangulia kuzungumza juu ya mambo patakuwa nyakati za hatari, nyakati ambazo tunaziona majanga, matatizo mbalimbali, magonjwa yanayozuka. Haya si kwamba ni mambo ya kawaida, lakini ni mambo yaliyotabiriwa kwa habari ya nyakati za mwisho. Unapoona magonjwa yanaibuka na mataifa makubwa wanachanganyikiwa, tiba zimekuwa ni shida, ni dalili za siku za mwisho. Kwa hiyo mambo haya yanapotokea, unapaswa kuelewa kwamba tupo katika nyakati za hatari, tupo katika nyakati za mwisho. Usiyachukulie katika picha ya kawaida. Mambo haya ni mambo ya kiroho, yanabeba tafsiri kubwa sana, na ni lazima unabii utimie. Yale yaliyoandikwa lazima yapate kutimia, na unapaswa kuchangamka, unapaswa kujitafiti ndani ya moyo wako, maisha unayoyaishi, hali yako ya rohoni iko vipi. Kama leo itatokea tarumbeta inapigwa baragumu ya mwisho, kwamba je, utakuwa tayari kwenda na Baba? Je, utakuwa tayari kwenda mbinguni kwa maisha uliyokuwa nayo? So nikushauri na nizungumze na wewe kwamba maisha yako yanamhitaji Mungu na maisha yako yanahitaji kupatana na Mungu, kwa sababu tupo katika nyakati za mwisho. Mungu akubariki sana unapoendelea kuyatafakari mambo ya maisha yako, na unapoendelea kutafakari maisha yako ya kawaida, unapoendelea kutafakari hali yako ya rohoni, ni vyema ukatambua kwamba ni wakati wa kupatana na Mungu, ni wakati wa kutengeneza maisha yako, kwa sababu mwisho upo, mwisho unakaribia na mwisho utatimia. Wakati mmoja katika maandiko Yesu aliuona mji wa Jerusalem, na alipouona maandiko yanasema aliulilia akasema, E Jerusalem, laiti ungelijua yapasayo, laiti ungelijua amani. Mji ulionekana katika hali ya starehe, lakini Yesu aliona hali ya mwisho ya ule mji, nini ambacho kitakwenda kutokea. Na hata nyakati ulizokuwa nazo unaweza kuona mambo ambayo yanaendelea, lakini kuna nyakati ngumu, nyakati za hatari ambazo zinakuja mbele yako. Kuna nyakati ambazo utatamani kusikia neno la Mungu lakini hautalisikia. Kwa hivyo wakati ambao Mungu amekupa ni wakati wa kutengeneza na Mungu, ni wakati wa kupatana na Mungu, ni wakati wa kurudi katika magoti, ni wakati wa kuomba toba, ni wakati wa kutafuta wokovu, ni wakati wa kunyenyekea kwenye msalaba wa Yesu ili uweze kuwa salama. Napoyasema haya, Mungu akupe kutafakari katika moyo wako na Mungu aseme na maisha yako. Katika majira haya ambayo tumekuwa nayo, tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupatia wazo kwa ajili ya kuweza kuanzisha studio hii ambayo ni mpya. Lakini malengo ya studio hii, kwa muda mrefu nimekuwa nikiangalia studio mbalimbali katika industry ya gospel music, na nikagundua kwamba kuna vitu ambavyo tunahitaji kuvifanyia maboresho. Kwa hivyo tunatamani kufanya mapinduzi mapya katika masuala mazima ya studio, kwa maana ya recording studio na mambo ya video kwa ujumla. Lakini tumeona kwamba tuanze na hatua hii ya kwanza kwa ajili ya kufanya kazi ambayo itakuwa ina uzito fulani, ambayo italeta hali fulani ya tofauti, kwa maana ya kuzingatia vifaa vya matumizi ya studio, kwa maana ya kuzingatia ubora wa maproducer, kwa maana ya kuzingatia quality tu ya sound katika vyumba vyote viwili, kwa maana ya voice, kwa maana ya chumba cha kurekodia cha sauti na chumba cha engineer. Na tunatamani tufanye mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya muziki wa Injili, kwa sababu watu wamekuwa wakifanya vitu, lakini tunapoviangalia unagundua kwamba kuna mapungufu ambayo yapo wakati mwingine kwenye sauti, na inaonyesha kabisa aina ya vyombo ambavyo vinatumika ni vyombo ambavyo havikidhi ubora, ni vyombo ambavyo ni vya kiwango cha chini. Kwa hiyo tumeamua kufanya mapinduzi haya katika muziki wa Injili, na tunatamani pia watu wafike mahali ambapo hawatakuwa wakitumia CD za playback, lakini tunatamani watu wafike mahali pa kufanya music live, kwa maana ya kwamba tumefanya maandalizi katika studio hii tukiwa tunakusudia kufanya Muziki wa live. Kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, waimbaji wengi wa gospel wamekuwa wakifanya muziki wa kwenye CD, wanatembea na flash na vitu kama hivyo, wanarekodi katika namna ambayo si namna ya live, lakini tumekuja na wazo hili la kuweza kufanya mapinduzi, kwa maana mtu anapokuja studio, tunatamani sana tuanze kufanya miziki ambayo itakuwa ni miziki ya live ambayo itakuwa ina ubora wa kimataifa. Manake kazi unaweza ukaipiga Tanzania lakini ikakubalika hata Marekani, kwa maana ya vigezo na masharti kuzingatiwa. So tunawakaribisha waimbaji wote ambao mnasikia kwenda kwenye mapinduzi haya ya uimbaji wa live. Watu wanafanya vitu vya kimataifa. Tufike mahali tuondoke katika mambo haya ya kuimbia tu Tanzania, lakini hata mahali kazi yako ikisikika iweze kubeba ubora. Unaona, kwa mfano nimezunguka nchi nyingi za Afrika. Ukiangalia Kongo, wenzetu wanafanya music ya live na wameendelea sana, na ndio music ambayo inateka soko kwa wakati huu. Ukienda South Africa pia vile vile wanafanya maconcert makubwa, wanatumia music ya live, vyombo vya nguvu kupita maelezo ya kawaida, na unaweza ukaiona ladha ya muziki wa wakati huo, yani vitu vinafanywa, unaweza ukasikia kweli, naam, nipo katika ibada. Sasa tunatamani kuziendea level hizo, na ndio maana tumezingatia vifaa ambavyo sasa tunavileta kwenye studio hii. Tunazingatia ubora wa vifaa, lakini pia hatuhitaji tu kuwa na kuchukua pesa ya mtu, lakini pia tunahitaji kumsaidia kwa maana ya kwamba anapofanya kazi na studio yetu ya Winners Voice Record, aweze kupata ushauri. Tuna ushauri wa kitaalamu kwa waimbaji, tuna walimu wazuri sana ambao wanaweza kumsaidia kwa maana ya mambo ya music kwa ujumla. Atasaidiwa, atashauriwa ili aweze kufanya kilicho bora, kwa sababu once tunapofanya jambo zuri, inakuwa ni faida kwetu, inakuwa ni faida kwa studio, inakuwa ni faida kwa Watanzania wote. Kwa hivyo tumekusudia kufanya hivyo. Maana yake ni kwamba hata mtu kama anakuja ana uwezo mdogo wa kuimba, studio hii malengo yetu ni kumsaidia na kumuinua, kuinua kiwango chake. Kwa hiyo watu wasiogope, tunatamani waje kwa wingi na waweze kufanya kazi zenye ubora, kazi ambazo zitazingatia viwango vya kimataifa, sio tu vya loko, lakini kazi ambazo zitazingatia viwango vya kimataifa kwa kuzingatia maproducer ambao tutakuwa nao na ambao tumeshaendelea kuwa nao. Tuna watu wazuri ambao wana uwezo wa kufanya mambo ya sound. Tuna maproducer wa miaka mingi wazoefu ambao wanaweza wakakuelekeza ni kwa jinsi gani uweze kufanya ili kazi yako iweze kuwa bora. So tunawakaribisha Watanzania na hata wale ambao wako nje ya nchi wanaotusikiliza, kwa sababu tuna malengo makubwa, kwa maana ya kwamba wale wa ndugu ambao wako mikoani, pengine ulikuwa unawaza natamani kwenda nikafanya recording Dar es Salaam, lakini ni wapi nitafikia? Hilo wazo sasa hivi limepata ufumbuzi. Tuna mahali ambapo tumeandaa kwa ajili ya watu ambao wanatoka ndani ya Tanzania, kwa maana ya mikoani, lakini pia hata kwa nje ya nchi. Kuna mahali ambapo ni pazuri pameandaliwa kwa ajili ya wewe ambaye pengine uko mbali na Dar es Salaam na pengine unawaza kwamba nikifika kule nitakaa hoteli itakuwa gharama kubwa. Tunataka tukwambie tu kwamba wazo la gharama liondoe, wewe ni kujipanga na kuweza kufika. Tuna mahali ambapo utakuwa salama wakati ukiendelea kungojea kazi yako. Tuna mahali ambapo Mungu ametupa maono haya kwa ajili ya watu ambao wako labda nje ya mkoa wa Dar es Salaam au nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo tunawakaribisha. Haya ndio malengo yetu, tufanye miziki ambayo ni ya viwango vya kimataifa, tufanye miziki ya live, tufanye miziki yenye viwango. Kwetu ubora wa muziki ndio kipaumbele. Kwetu ubora wa kazi ndio kipaumbele. Tunatamani kuona kazi ambazo zinafanyika katika viwango vya ubora. Kuna miziki imefanyika, lakini natamani twende hatua nyingine zaidi ambayo inaweza ikawavutia watu na wakaupenda mziki wa gospel. Na fursa hii nimeona tu ije kwa watu wa gospel. Tutabezi zaidi katika gospel music, na tunawakaribisha sana wale ambao mnahudumu katika eneo hili la uimbaji wa nyimbo za Injili. Tunatamani tufanye mapinduzi kwenu kwa wakati huu kwa kuwapeleka viwango vingine ambavyo vitakuwa vina ubora wa kimataifa. Kwa hivyo tunawapenda sana na tunawazia mawazo mema. Winners Voice Recordings inawapenda na inawazia mawazo yaliyo mema. Ndio maana tunajaribu kutumia vifaa ambavyo ni vya kisasa zaidi ili kazi zenu ziweze kupenya katika mataifa mengine. Mungu awabariki sana, Mungu awape neema na tunawakaribisha. Namba zetu za simu mawasiliano ni 0752 22 7503. Ukipiga namba hii utanipata mimi mwenyewe na nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kufika. Kwa wale ambao wanatoka mahali popote, let's say hapa nje ya eneo la Bunju, unapanda gari yako mpaka kwa jeshi, na ukifika pale utakutana na bodaboda ambao wanaweza kukuleta eneo linaitwa kwa Sanga. Ukifika tu maeneo haya utakuwa tayari umekwishafika katika maeneo ambapo studio zetu zipo. Karibu sana, tutakushauri, tutakuelekeza, utakutana na watu wazoefu katika muziki na katika tasnia nzima ya masuala ya gospel music. Utakutana nao, watakusaidia na kazi yako itakuwa ni bora. Ninakukaribisha sana, njoo uangalie tofauti kati ya studio yetu na zile zingine ambazo umepata kwenda mwanzo. Njoo uangalie tofauti iliyopo, na utakapoona hiyo tofauti, naamini kabisa utasema ni kweli kile ambacho nimekuelekeza ndicho kinachofanyika. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nirudie tu hiyo namba 0752 22 75 03. Utanipigia, utanipata mimi mwenyewe mkurugenzi na nitakuelekeza. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.